Pastor mmoja alikuwa na bifu na kanisa lake. Washiriki wamemchukia. Was a Sunday pastor. Na kisa kiko katika mazingira ya nchi ya Marekani. Sasa nitumie hili neno bifu au mgogoro kati yake na washiriki ukawa mkubwa sana. Zipo hizo nyakati ambazo pastor unajaribu kueleweka, washiriki hawataki kuelewa. Pastor unaeleweka, hawataki kuelewa. Na washiriki wengine wana ushawishi mkubwa, wanaambukiza na washiriki wengine. Mwishoni mwa siku unajikuta you are a pastor out of favor. Yaani ni mchungaji ambaye hauingii katika mioyo ya watu. Na hawa washiriki wakaenda mbali wakasema, kudhihirisha bifu letu na mchungaji sasa itakuwa hivi, siku atakayokuja kuhubiri wote tunatoka nje. Tutaimba sadaka, tutatoa, tutaimba sifa. Anaposimama kuanza kuhubiri wote nje. Mpango ukatengenezwa vizuri na wakakubaliana. So the day came, siku ikafika, na mchungaji kwa amani tele kaweka suti yake na magombo yake akapanda kwenda kuhubiri pale kanisani. Alipokuwa mchungaji ameingia, wazee wakakutana, jamani, pass the message, pitisheni ujumbe kwamba yote tutayafanya, lakini atakaposimama kuhubiri wote nje. Kweli pastor akaingia kwenye ibada, sadaka wakatoa, nyimbo tena wamechangamka. Pastor mwenyewe paka akasema hawa watu bifu limeisha. Wamefurahi, wamechangamka. Mwishoni mwa siku saa ikafika, mchungaji sasa anasimama kutaka kuhubiri. Na mchungaji anaposimama na kusema Bwana Yesu asifiwe, tangu wa mbele mpaka wa nyuma, kanisa likabaki tupu. Pastor akatekewa. Hao watu wameimba vizuri, sadaka na zaka wametoa, na nini kimetokea sasa? Nasimama kuhubiri, wameondoka. Basi pastor alipokuwa katika kulitafakari, wanapomalizika na ukimya kupatikana kanisani, washiriki wako nje wanapiga story, ndipo pastor alipoangalia akaona kijana wa miaka 14, tana shati, kavaa suti nyeusi, shati lake jeupe, kavaa na butterfly tie, zile tie za hapa shingoni zile kama kipepeo hivi. Yule kijana akaangaliana na pastor, macho yao yakakutana. Pastor akamwambia, brother, let us have a word of prayer and we also vacate. Tufanye ombi tu na sisi tuondoke. Kijana akamwambia pastor, kabla hujaondoka naomba nikuulize swali unipe majibu alafu tuondoke. Pastor aka accept challenge. Kijana bold kwa ushupavu akamwambia pastor, ukiwa una kondoo 100 na umeziletea chakula zile kondoo korofi 99 zikakimbia, yule kondoo mmoja utampa chakula au utamnyima chakula? Pastor haraka akasema nitampa, maana ni kondoo mtiifu. Akamwambia yes, mimi ndio huyo kondoo mtiifu, nipe chakula. Ile kitu ikamtouch pastor. Pastor akafungua Biblia. Pastor akaanza kuhubiri. Na kisa kinasema alihubiri as though the church is full. Yaani alihubiri kana kwamba kanisa limejaa. Maana neno la yule mtoto lilimtia faraja, kumbe kuna kijana, kumbe kuna mcha Mungu mmoja wa kweli. Pastor alifarijika, akahubiri. Katikati ya kuhubiri, kale ka kijana pastor akakagundua kumbe kamesinzia. Kamelala, kakanyoosha na miguu, tafikia kamekanyaga clutch ya gari namna hii. Si pastor akamalizia somo lake akakaamsha, hey brother, wake up. Akaamka, wakaomba, wakatoka nje, wamekumbatiana kwa furaha. Sasa wakiwa pale nje wanataka kuagana, washiriki wamekaa kule, wameendelea na mambo yao. Pastor akamwambia, rafiki, ulinihamasisha nihubiri na mimi nikahubiri kweli. Mbona ulisinzia? Kale kijana akamwambia, pastor, nitakuuliza tena swali alafu ndio nikupe jibu. Pastor akamwambia sawa, uliza. Akamwambia hivi pastor, ukiwa na kondoo 100, pastor akang'aka, hicho kisa si ulikuwa umeshakitoa sasa. Pastor, subiri. Just be cool. Sikiliza. Hivi pastor, ukiwa na kondoo 100, 99 zikaondoka na ulikuwa umeziletea chakula, ikabaki kondoo mmoja. Hivi yule kondoo utampa chakula cha kondoo 100 kweli? Chote akimaliza? Ndio pastor akagundua kumbe dozi ilifanya namna gani? You see it?